Octopizzo walienda raundi na George Ruto na nimecheki raha zimezusha sana. Octopizzo released a song called June 25th to commemorate the victims of June 25th. Then I see him with the father of the perpetrator. Oh, the son of the perpetrator. So mnachukaje Octo tunafaa kumcancel ama tunangoja nini ja?
Ndo wale wa kudeal sana mental illnesses.
Wako Mathare.
So vile mlisikia ameganiwa down, what came to mind first? Like ukisikia like a therapist has been gunned down, walikuwa nafikiria juu ya gava zako ulifikiria Iko Nini
Government. Me thought ni government. Mimi nimefikiria tu.
Eko nene.
Eko nene.
episode 704. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yeah.
Yeah.
Na tumekuwa na a very interesting week cause jana tulikuwa tumeishia masai za TUK, Technical University of Kenya.
Yeah.
Kitu ilinibamba ni nikiwa stage na chikira yanaitwa Robo. Sijui kama ushainotisigi, the first thing you do to do kifika pahali ni kuhakikisha the balls are placed is okay.
Oh.
You know that one movie ya kumake sure
Yeah.
Ah, ile.
that alafu, yeah. Nashinda like, nashinda, yeah.
Oh, anatawanya.
Nashinda hizi nuts. I know when you get older they move to places they are not supposed to.
Ah. Ama ni.
Ah.
So mi niko stage na hawa maGen Z, naangalia huko na Raila
Mm.
So,
Dean of balls.
Eh?
Yeah.
No, unajua nini assassin? Wewe ni mtu unajua hizi vitu. Unajua when you are fully loaded.
Mm.
Unaona kama zile magari huuzwa. Unaona kama unaona Range Rover Sport fully loaded.
Ah.
That's the package I come in.
Mm.
Yeah.
So me as a fully loaded lazima kuna adjust vitu Ndo kila kitu zikue
Oh. We ni bola.
symmetrical.
Asi.
symmetric. Exactly.
Ja, amjanyita rada tulilone irae nyongage.
Eh?
Sio leo tunatembeanga tukiwa fresh jo, tuko zile za there's a new supply coming in.
Barida.
Yeah.
Eh.
Yeah, so hiyo ilikuwa like wow, one of the things. But apart from that, wiki zenyu zimekuwaje jo?
Oh, mi nimekuwa homa homa.
Yeah.
I'm recovering right now as you can see. Nimekuwa nikikohoa kohoa.
Yeah, na trip ya nini mlionaje kwanza? Hata tujabonga juu yake. Trip ya kwenda kwa Matiang'i mlionaje jo?
Oh, ilikuwa
Na vile ni Karen jo ufanyaga mtu anakonda, si ndio?
yeah.
Karen, eh?
Once
Ufanya gani una feel raya zinaishi vizuri. Alafu unaona sijui kama uliona kabla tukiishi hiyo place yake, kuna place tulienda kulikuwa na just a whole very clean piece of land ile haijachukuliwa.
Oh,
haijachukuliwa.
Ingekuwa na impunity ya poko jo.
on the left, ndio? On the left.
Mm.
Pia alafu wameka mandauo wawili hapo.
No.
Yeah.
Yeah.
Kusini niko na impunity ya poko. Ai, akuru. Unanipata hapo nikiweka mabati.
Sight house. Tak, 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 tak.
Yeah, jo niweka mabati niko iko nene. Na unajua so kwa Kenya lazima kuwe na audacity.
Unajua kuna stori zingine huambiwa na ya great grandfathers. Nilikuwa nasikia walikuwa naenda kugraze ng'ombe as far as Karen. Juu niliangalia hiyo piece of land.
Mm.
Niko like, damn man. Sasa alirudi Lower Kabete kufanya nini? Angetuma ng'ombe.
No, yeah, but yeah.
Unasema your grandfather lowered himself.
Just to
Akaenda lower Kabete.
But wow, vile neighborhoods, man.
But hizo neighborhood brother, kuna siku nikienda kwa, unajua me I got people. So na watu wengi wanihiu. So kuna mwingine enda kwake usiku. Kumbe nimechukua wrong turn mahali.
Yeah.
Kidogo, alafu najua masigns ukuwa za barabara. So unashindwa niko wapi? Akinikola anauliza nini unaona around wewe? Namwambia kuna ka nini naona hapa. Intoage ka temple. Naona hapo. Anaambia kuna temple hii area. Naambia mimi naona temple hapa. Naambia mpaka kuna watu. Kidogo akaniambia nimtumie pin. Chap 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 chap. Akaniambia no, hiyo si temple, hiyo sijui ni nyumba ya nani nani.
Oh.
Brother Kenya.
Big.
Yeah.
Alafu nikaa alikuwa na sherehe. Gari zimejaa hapo karibu gari so. Na watu wanaishi brother, huku kwingine ni kubahatisha.
Hey, watu wanaishi jo. Watu wanaishi. Alafu ile place ni rahisi kupata kitu. Nakumbuka tulipata tu direction. Alafu natupiwa hata ukitafuta kwa Google Maps inatokea mpaka gate na namba.
Yeah. Vile inakaa.
Sisi unajua inatokeaga hivi like kuna dude imesimama mbele ya namba Whatever is supposed to be there.
Eh. Ni mara ngapi?
Google Maps, there's always, the street is always busy. Yeah, hakuna place atiko.
Eh.
Unasema ati Mofa akipatianaga direction hiyo fanyaje?
Yeah.
Amepatiana direction na bado atashuka chini kupatiana directions.
Yeah. Yeah, inakuwaga hivyo jo.
Additional directions.
Yeah.
Na mpaka ende kwa barabara, so unaona niko kwa barabara.
'Cause yes, si unajua sisi mahali tuko na defined areas, eh?
Yeah.
Unajua numbered areas like 15 Muthaiga ama 18 44 Muthaiga residence.
44 Muthaiga.
Si upatiana na the nearest landmark. Eh.
Yeah.
Sasa mzee akifika hapo kwa like, oh, umefika hapo, acha nishuke. Unaona sijui nini, nini nini.
Yeah. Yeah, nafikiria juu ya landmarks. Upatiana hii, even with the land dude. Umecheki msana uza mayai hapo.
Kuja na yeye.
Upatie raia ilikuwa sick that day.
Ati
Mtu anapotea.
Ah, huyo
kuna mama na kata kata nini kasava hapo.
Yeah. Inakuwaga nini jo?
First time kuja hizi area, I think, I don't know nilikuwa naleta nini vile ulihamia hizi maarea. Mwafa alinipatia directions mingi hadi akanikujia.
Yeah.
Ati sijui unaona, ati sijui kuna maziwa ya ngamia.
Oh, kuna maziwa ya ngamia hapa juu.
Nilikuwa like, wow, I thought hii ni middle class.
Ike mawala lojo waga wameamini maziwa ya ngamia jo. Haujaipata na mwala lo mkabonga jo maziwa ya ngamia?
Kuna dem
Z.
Uona?
Ndio, sikia kabisa nakuuliza, do you suffer from erectile dysfunction?
si kwambia
Kunywa maziwa ya ngamia uone
Acha kuangamia.
Ni kila kitu kwao.
Like
Tuache kuangamia. But kwani nyinyi hamtumiagi nini
Yeah.
the hell z.
maziwa ya ngamia?
Z.
Mi hiyo nini, hiyo smell.
How?
Mushindwa ku go past the smell jo. Inakuwaga na such a
Guys, tukitoka hapa leo, twendeni niwanunulie chai ya maziwa ya ngamia.
Hata na
Bro, awesome.
You make for real? Because tulikuwa na ule TikTok content creator mwenye alikuwa nabonga about FGM hapa.
hapo.
Yes, no, ni mwalalo.
Niliwauliza if maziwa ya ngamia inaweza make chai, ukasema hapana.
Ai, bro.
Yeah.
Yes, you make chai, you make chai.
Tena one of the
You make chai?
Yeah, so shida ni vile tu nimekwambia.
best.
Kabla uzoee hiyo smell, ni smell lazima utazoea. Eventually utaizoea, but maziwa ya ngamia iko na smell fulani, si ndio?
Oh.
Bro, hiyo chai ni tamu. Hiyo ndo chai nikiwa Garissa, sipigagi chai ingine kasi ya ngamia. Nikiwa pia Isiolo, the same thing.
Oh.
Tamu. Alafu ukiwa Isiolo, which side pia hizi area iko, kuna camel sausages. Zinauzwa huko mpaka hii area.
Ndio na expect rahisi kuna camel toe.
It was.
Shida sausages tena.
Hapana, si unakula camel sausages ukiangalia camel tu ziko rada hapa na pale. But hizo camel sausages.
Eh.
Kwanza ile iko inaitwaje ukiweka kitu pilipili?
Camel sausages.
Hiyo kuweka pilipili zinaitwagaje? Hiyo chili.
Eh.
Hiyo kitu ni tamu. Muzi nikipigaga mlap muka mnazo home.
Yeah.
Yeah.
Ziraruaga mbaya sana kwa Trevor.
Nini camel sausages?
Okay.
Camel sausages.
Mi lakini I think niliwaambiaga the best sausage nishaikula life yangu yote ni corn sausage.
Tamu serious.
Ko?
Wachinku. Za wachinku. Sikwambia?
Mm-mm.
Alafu mpaka kuna time moja nilianza kupost hizo sausages 'cause ni ndogo. Alafu kuna ngoma fulani susikiza unajuaga hii tu raende ijui but MF.
Mm-hmm.
Tell your favorite rapper he can eat that bag of baby.
But eat a bunch of dick.
Baby dicks.
Tunakanga tu baby ni tudogo je.
Ah.
So unajua unatukula ukia baraka like nini corn sausages.
Nini hizo?
I think
Corn.
Hizo
nilichukuaga mpaka video.
From corn.
si ni zile nini? Hizo si ni zile si sausage, zile tu
Mm.
Chipolatas.
chipolatas.
Oh, zinaitwa chipolatas.
Yeah.
Chipolatas bro.
Oh,
Tule tu.
Chipolatas.
wacha niwaonyeshe jo. Mimi nilikuwa nafikiri ni za nini, but za kwaga za corn,
No, hizi zetu ni sausage tu,
Sausage.
eh?
but they are mini, they are miniature, smaller.
Chipolatas,
Sausage.
Oh.
chipolatas too small small.
So hizo inakaa wamezimake hiyo design, but now zimekiwa na hiyo corn.
Wacha niwaonyeshe.
Okay.
Ah, zinakuwaga hizi vitu jo ni tamu jo.
Oh.
Ati kile zinakaa bago baby day.
So,
Ah.
Ayo tunakaa tudogo.
But this hizi ni
No, Mofa alikuwa mpaka na, eish, the nigga was eating large.
mwafu, hizi ni nini?
Hiyo place ilikuwa na breakfast ingine jo.
Hizi si approved size zao.
Yeah.
so nini ingredients imeandikwa tu hapo zote ni corn.
Asi ukizikula una feel niko nakula mahindi
Okay.
Mind you.
but ni nini niko nakula mahindi but ni masausage hivi.
Ni okay.
Unacheki sasa?
Ama ni cornstarch wamekamua.
So mimi nilikuwa naendaga, nilikuwa nagawa chingo nachukua kama moja mbili. Mimi nilikuwa nachukua kaa hapo kio nazikiwa nne. Tayari nishakula jo ingine jo. Ni tamu hizo vitu jo.
Mwachinko alikuwa anamwongelea anasema, this black guy is eating our brothers.
Ah, zilikuwa zinanibamba mbaya.
Naambia mwafu ataanza kunini kudrop ya soft life yake China pole pole.
What is it? Zitoe tu brother, Nilikwambia
Sahii bacon ishaanza kujitokeza.
Unacheki jo.
Look at it.
Funny enough, nilikuwa nafikiri sikuambia guys jo hizi.
Bacon China naye ni kawaida.
Hizi vitu jo ni tamu jo.
Ai.
Hizi hapa
Mwafu.
Una come out pole pole tu.
chikio view jo. Hiyo view ya hiyo hoteli jo. Unajua wachinku jo pia wanakuwaga serious. Hapa Kenya jo, view ya hoteli jo na raya fulani kiamka na imenyoji jo. Shindwa, hey, hey, hey.
Yanto unasema mwafa anazitoa moja moja.
Like Kenya tuko serious.
Unazitoa moja moja.
I told you, eh. Ati jamani ilikuwa mtaani huko, sijui mtaa gani, sijui Guangdu, area gani kwa chuom. Sasa ndio hizo vitu zinatokea breakfast.
Corn sausage.
Get.
Sahii hata kuna nguni imeingia hapa hivi before tuanze kushoot.
Yeah.
Oh, kuna ka something.
Oh. Oh, vile nimeingia na gunia hapa jo.
Ameingia na nguni.
Hiyo gunia sasa tajua ji yake baadaye. Ji yake baadaye. Unajua sasa utashindwa ni gani hizi jo.
Alafu back kwa camels, eh? Camel meat. Zach?
Camel meat I think nishakula.
Sijaidishi camel meat.
Robo, let's wacha tu nimake nini very short.
Yes.
Hata Ian nishamwambia birthday yangu walikuwa wanatry kuniconvince nikule sijui nini, nikamwambia so
Yes, sasa.
It was crocodile.
yeah, mimi ni kuku, hiyo siwezi kataa.
Yes.
Kuku, ng'ombe, nguruwe, mbuzi ka imechomwa, full stop.
Yeah.
Oh, na fish, tilapia, full stop.
Yeah.
Anything else, don't try to convince me.
Yeah.
I will not take it. I won't even touch it.
Hauko hiyo area.
Okay.
It's no disrespect to anyone.
Yeah.
Mali tutaenda, ile nchi tutaenda, kama the only thing inawezapatikana ni white rice peke yake na veggies na chai, nitakula hiyo.
Na chai.
I'm not touching anything else.
Na chai si ya maziwa ya ngamia.
Don't try to convince me ati hii ni tamu kushinda kuku.
Horse.
It's okay, inaweza kuwa tamu kushinda kuku, but mi kwa kuku hapo ndio naona utamu yangu imeishia.
Yeah.
Na by kuku sunamaanisha the family.
You ain't chewing it.
Yeah.
So inamaanisha turkey pia.
No.
Goose. Yeah.
No. No.
So hata ukiona nini kama juzi, majuzi ilikuwa nani?
Ira.
Si tulirarua taki.
Ilikuwa nani? Umse wa Dan. Dan si ndiye alikuwa na kiostrich. So ukiona hicho kiostrich of screening.
Kazi.
Mi karibu nitoke jo buda jo niko. Ile ncheki Ombachi na ostrich. Karibu niwaandikie zile ma inbox like buda na jamii siku cancel. Naweza pitia nichukue kaka.
Wacha hata ostrich, eh.
Uliona Mjamaika fulani akireact je ya Ombachi.
Yeah.
Yeah, what me, sijui what me doing? Oh Jesus Christ, what is it? Na hiyo accent ya Kijamaica. Yeah. Alafu I'm not gonna lie, I want me a plate. I want me a plate. But huko beginning alikuwa anazusha.
Aradai.
Because kuna kogana think na ostrich farm, si ndio?
Yeah.
Inakuwaga
Yeah.
Hapa nini Kitengela.
Saizi iko Kitengela.
na unaweza enda hapo ukatiwe piece hivi.
Ya ostrich.
No, hizo
Like uzaenda ununue kilo.
I think unazaenda
Ostrich nimedishi.
Because tuna need kwenda hiyo tu nini na Zack.
Yeah.
Si tu
Yeah, ile ni kuku kubwa jo.
Ostrich.
Ni kuku tu ilikuwa
it's a big
nilitry turkey ikanishinda.
zikichwa. Cheki za ikiwa ni kichwa na understand. Kwa sababu kichwa ka ostrich waka.
Kanaka,
Cheki kana ka kare nyambo. Uzashindwa like, hey, yeah, I'm not into all this.
Kana kamshenemo.
So na understand kichwa kukataa. Lakini kita uko nayo thigh vile inakaa ina nyama ingine jo.
You see that's me.
Wajua mwafu penda thighs, eh?
Ah. Yeah, jo. Au chikenda kwa camel, kwa camel tu.
But nyama ya ngamia watamu.
Ni sawa Robo,
Ai.
Hiyo sijadishi.
ni sawa, ni sawa.
Sijadishi. I think that's the only thing.
Bro, hizo miaka zote nimekutembeza Isili tukikatala hapa tukaikula hata tukikula brimo.
Izi, hatujai, zi. Brimo.
Eh.
Brimo ni?
Brimo ni ile basta, rice, basta, pasta, alafu rice, alafu mwagio mastew hapo.
Hizo zile mani manjera.
Awacha njera.
Hizo ni Ethiopian.
Azi hizo zingine sijaidi.
Na nini hata tau tulikulaga kuna tukiendaga pronto.
Zi, hatukula. Zi.
Ile time tukiendaga mapronto zile. Kuna time mulikula.
Ilikuwa kama biriani.
Yeah, kula camel.
Kuna time ulikula. Au kujua but ulikula.
No, ningejua cause ostrich nimekula. Ox balls.
Yeah, cheki huku kula nyama ukasema cheki. Yeah. Cheki. This reminds me of her. Wewe ni camel tona. Ni camel tona kula na ujui.
Si ningejua, ingekuwa like kuna sensors ingekuwa nini triggered, but
Na tulikuwa nawe na chief. Na mulikuwa mmeka mna demu mwingine hapo.
z that was biryani.
Haikuwa biriani brother.
Nimekumbuka nani, eh.
Haikuwa biriani.
That was biryani.
Hapana.
Mlikula kikamel na jui.
Kukuwa jua.
So unaniambia leo?
Ninakwambia leo.
Okay.
Okay.
But tunaenda tukule. Ni nyama ya nini bro, ya ngamia?
Mm.
I think ngamia mi nishakula nyama yake.
Ah, ni tamu. Nyama yake ni tamu.
Yeah.
'Cause nikwaga hisi nini, mi the only thing kunibamba ni hiyo maziwa.
Mm.
Kuna hiyo smell, niko nashindwa go past the smell. Najua hiyo, like to me it was too strong.
Mm.
Too strong, yeah.
Mm.
Lazima ni kitu lazima nizoe. Najua zile vitu huwezi nini on the first time.
Mm.
Utainini polepole mpaka uizoe.
Alafu waga na ka taste ingine distinctive unaisikilia huku.
Mm.
Kachakolish side
Yeah.
Mm.
kind of, eh?
Okay.
Ah, but ni chai unapiga tu sana. Ukiwa
Okay.
Yeah.
tu unajua ukiwa Garissa unapiga hiyo chai mnaongea tu juu ya Duale.
Mm.
Kunywa hiyo chai.
Okay.
Very nice.
Strungi si pia inaweza patikana.
Yeah, strong iko.
Sawa.
So ukiwa Garissa, naidha upige hiyo chai moto ama ukunywe juice ya watermelon baridi.
Eh. Ama strungi. Mm. Okay.
So hapo ndo mtu balance.
Okay.
Okay. But yeah, tukitoka hapo acha tumonge juu ya a few headlines za hii wiki. I think ilikuwa ni on Wednesday.
Mwaf kidogo hatujamaliza mambo ya Matiang'i.
Mm.
Mi sija comment.
Yes.
Kwa sababu unajua mlini zake bu vaa glasses zako kwanza.
Mtu.
Ndio kuone.
Unione vizuri.
Mm.
Si unaona mmenieka kando jamaa.
Mm.
Watu wa macho nne.
Zi, uski nini? Oh shit. Oh, uko hizo. Yeah. Sikiza robo. Hiyo kitu ilikuwa funny. Tulikuwa tunafaa kuwa na Matiang'i on Friday, si ndio?
Mm.
Yeah.
Then Friday ikakuwa ikapushiwa to Monday.
Monday.
Then Monday won't expect iconfirmiwe when ka show iko Monday 11.
Si Sunday.
Hakuna confirmation.
Mm.
Nilikuja kuamshwa, I think was wife alikuwa msick. Alikuja, nani alimwambia ni wewe ama ni?
Mimi nilimcall.
Ni yeah.
Yeah, so yeye ndiye alimcall. Alafu aniambia ati, yeah, you guys have Matiang'i, like, oh shit, naangalia time.
Like in an hour's time.
Yeah, hata ilinichukua time kabla nini nilikuwa tu zile nashindo sasa hii kitu lazima tuifanye.
Mm.
But ilikuwa poa.
Ujue alafu sasa ndio tukanini, so ilikuwa so last minute, but big up to Becky. Becky wagana tuokolea sana. Yeye pia ndiye alituorganiziaga Kalonzo.
Yeah. Kalonzo, yes.
Huyo dem ametuorganizia nini zingine.
Juu pia Kalonzo, it was also the same. Ni ile like leo umepanga, something happens.
Yeah.
Sana sana hata mmepack kila kitu and then sijui nani ameenda, tukaambiwa sijui ameenda Malawi, it's an African country.
Yeah. Yeah.
Then ile time anarudi, failed again. Then ile time na confirm mko like ni aje tumetumia location kuja.
Yes.
But more of swali ni kaa watu wako organized na schedule zao hivyo, wataweza tu organize ya country?
I guess wanaweza. I don't know ile kitu ili happen. I don't know if they assume, unajua vile alisema Friday that let's do it on Monday. Unajua, I think naturally I assume that they are going to confirm a day before, si
Mm.
Yeah.
ndio?
Mm.
Mm.
But they did not confirm. So ndio ikakuwa na hiyo story ya nini ya last minute, but bado ilienda vizuri.
Ah, ilienda true. But mi swali yangu ni mbona we naye mlikuwa mnaogopana?
Yeah. Tunaogopanaje?
Body language brother, ukimulika unamwofa ameingiza mkono kwa jumper, unaona mkono zake
Mm. Mm.
Zi.
zinatetemeka huko ndani.
Mm.
Matiang'i nono anakaa hivi, hebu anga watch.
Eh. Oh, zi, but hatukuwa tunamwogopa.
Ama watu wanaweza tuambia kwa comment.
Hatukuwa tunamwogopa.
Alikuwa friendly sana.
Mlikuwa mnaogopana.
Akiingia.
Kitu the main thing ilikuwa obuda anajuaga hiyo topic ya nini waga ni tricky sana kwake. Ya inaitwa nini? His time as interior.
Police. Mm.
Mm.
So the way to start the interview was to be as soft as possible. Sikuwa nataka tuanze tukiwa
Hostile.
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 Yeah.
Mm.
So reason hata ilifanya nikaruka, nilikuwa nataka kumuuliza what he do as president before turuke to stories za interior, because nilikuwa najua itakuwa ni tension. But sasa vile nichikia sana tuambia sijui kuna time kidogo ikabidi niruke hiyo story ya presidency, because hakuna vile ningekaa chini na yeye na tusiongee juu ya his tenure as the Kenya interior minister.
Mm. Mm.
Unajua lazima tungebonga juu ya time yake.
True, true.
Hiyo time yake ilikuwa tricky, man. A lot of people waliend up wameshangaa. And it was a good one, although kuna raya zilichukua vibaya. Kuna raya niliona imeandika maswali imeandikwa na Itumbi.
Mm.
Ikashindwa jua ni kama.
Although kama ingeandikwa na Itumbi that he really outlined hiyo nini perfectly, eh?
Yeah.
Hiyo story yake na Itumbi. Mpaka akasema, "I don't want even to mention that character." Yeah. But also what pia tena unajua when you sit down na msee personally, eh?
Yeah.
I always thought maybe under Matiang'i presidency maybe clubs zitakuwa zinafungua 7, atakuwa more of a moral, ata insist tukuwe na morals, whatever, kama hizo vitu kaa za Vasha hakuna or anything.
Yeah.
But ni msee mwenye who likes seeing Youth enjoying life, because alikuwa na insist like hata akasema ukienda pale tu kwa rounda ya nini ya Nairobi Uni, junction ya Uhuru Highway, sema if you look at them, do you see like they're enjoying life?
Yes.
No. Kumkasaa time zake like vijana wanafaa kuwa wana enjoy like education ama nini, the more of quality of life. And that I took, so those are the positive I took from that interview.
Na sasa ule
Ami kwa local politics mtanitoa tu kabisa, mi nitakuwa mpenzi mtazamaji.
World life.
Nini uliona huko ama ulifeelaje huko?
If you're talking about wildlife, ilikuwa
Yeah.
unajua huko ni area ya park.
Ya park, eh.
Yeah, wildlife was there.
So Matiang'i surrounded well, eh?
Yeah.
Yeah, nice.
But ilikuwa poa.
Mwafu.
Mi hiyo ndio kitu moja pia I think hiyo kitu Ian amesema ilikuwa surprising sana kusikia Matiang'i akibonga juu ya vile alikuwa anafurahia wakiwa na Uhuru, alikuwa anafurahia kuona the youth having fun, and that was surprising. Unajua kuna jua ni msee mmoja moral police nini, hiyo raia ilikuwa inasema zijo alikuwa na watu wana fly na Uhuru hivi ana worry juu ya terrorism, lakini akaangalia huko chini anacheki people having fun.
Ni msee wa moral police.
I think the only thing alikosa tu kusema ni watu wakivuana wana have fun, but alikuwa anasema iko na mbamba, anaona the youth having fun, and to him that's a part of najua an economy doing well.
Fun, yeah.
So nilifind hiyo ikiwa najua ikiwa something to, yeah. So that was good, that was good, that was good, yeah.
Ah, nice, nice.
So yeah. So tukitoka hapo acha tubonge juu ya like one of the biggest headlines hii wiki ilikuwa ni historia kuna mother fulani alikuwa gunned down, yes? Na ili kama za surprise sana cause ilikuwa unajua kuna zile positions kuwa nazo hapa Kenya alafu dedishwe somehow, it's like we expect cause it's a dangerous country. But sasa ilikuwa ni on Wednesday, ilikuwa ni on Wednesday, yes. DCI walikuwa wameandika DCI statement on fatal shooting incident in Upper Hill. Ikakuwa the Directorate of Criminal Investigations has commenced investigations into the fatal shooting of Dr. Victoria Nthunya Mtiso, which occurred this morning, 29th July 2026 in Upper Hill area of Nairobi. So your Upper Hill tunachukuaga ni place safe, si ndio?
Yeah.
The DCI conveys its deepest condolences to the family, relatives, alafu hivo hivo. Ikiendelea, team of homicide detectives from the DCI headquarters, supported by forensic experts, have taken over the investigations. Alafu so hiyo ilikuwa ni on Wednesday, then on Thursday wakatuandikia update on the investigations into the fatal shooting of Dr. Nthunya Mtiso. The directorate wishes to update members of the public on the progress made in the investigations of the fatal shooting of Dr. Victoria Sindio. Since taking over, homicide detectives supported by specialized investigative and forensic teams have pursued multiple investigative leads through witness interviews. As part of these efforts, detectives have executed searches at premises linked to persons of interest. Then ikakuwa ni DCI further confirms that two persons of interest are in lawful custody and are undergoing investigation and interrogation as part of the ongoing investigations. Then ikakuwa the DCI wants to convey its sincere condolences, blah blah blah. So mnachukuaje less than 24 hours tayari kulikuwa na two people in lawful custody. So kuna bado wasana doubt hizi raya zikiamua kufanya kazi hufanyaga kazi haraka haraka. Yeah. But nini?
Because that was, this is, we're talking about hata 24 hours hazijaisha, si?
Yes.
Wow. Dem alikuwa ni psychologist, eh, mother, yeah.
Yeah.
So therapist,
I think therapist ama psychologist ama therapist.
Psychology, clinical psychology.
Psychologist.
clinical psychologist.
Yeah, clinical psychologist. Oh, okay.
Clinical psychologist ni wa kuissue madawa ama psychiatrist na psychologist.
No, psychiatrist na psychologist ni different.
Nani ako na power ya ku Psychiatrist, eh?
Kuissue dawa, psychiatrist. Psychologist ni more of ku walk na we na kuguide.
Sindio, psychologist si therapist?
Ni therapist.
Oh, okay.
Psychiatrist ndo wale wa kudeal sana na mental illnesses.
Wako Mathare.
So vile mlisikia ameganiwa down, what came to mind first? Like ukisikia like a therapist has been gunned down, walikuwa nafikiria juu ya gava zako ulifikiria?
Government. Me thought ni government. Mimi nimefikiria tu.
The first thing that comes to mind, maybe unaona Failed robbery attempt or something like that.
Oh, okay.
'Cause
Okay, see, government politically. It was political.
Mi niko nafikiria ni nini?
See, government political.
Niko nafikiria ni client alikuja, "Mimi ni bibi ya mtu anafanya kazi pale Nairobi County Government na amekuwa akikuja na gunia za pesa." Alafu sasa huo mtu, maybe huo dem akaenda akaambia Hazin, "By the way, I told my psychiatrist that he been coming with sacks of money."
Yes.
Okay. That's what nilikuwa nimefikiria, like ni mtu like most probably someone went and confessed something they were not supposed to confess, or even a client who confessed something they were not supposed to confess, because unajua kuna kuwaga na hiyo client privilege which should never leak, but Kenya you never know.
Oh.
So maybe kuna ninja ilienda pale ikasema, "Oh, nimekuwa nikiiba." Alafu ikaogopa, "Madha Josi anaweza nipeana baadaye." So nilikuwa nafikiria ni kitu kama hiyo. So but because I think eventually nimesikia it's a mother and a son in custody. Nimesikia kitu kama hiyo.
Yeah.
Yeah, it's a mother, because mbeleni wasee walikuwa nasema the husband was interrogated, but I think I had people saying it's a mother and son in custody.
Ati ni
I don't know how true that is.
Hizo vitu wa tricky. Mi kwanza nikisikia, 'cause niko na madam beshte yangu sana Upper Hill, pia ni clinical psychologist.
Yeah. Yeah. Yes.
Hey, nikakuwa shocked, eh? But nikaenda jina, picha zikakuwa ni si yeye, so nikaanza kushindwa nini ni za kweli. So kitu yangu ya kwanza ikakuwa maybe ni a botched crime. Unaona, maybe kuna watu walienda kumrusha ikago mbaya. So nikaanza kusai pia kuna ka momentum mbaya na crime.
Yeah.
Unaona watu wanarobiwa places tofauti tofauti na zingine ziko bound kuend up vibaya. So nifikiria maybe ni just thugs wameenda wakajaribu, but so unajua pia lazima uangalie the other side. Siku hizi pia couples issues, zingine ziend up kwa divorce court kaa kitambo, ama kila mtu anago apart.
Yeah. Holding court in the streets, eh?
Zingine zinaend up one person 6 foot under, the other one lazima utaenda Kamiti, 'cause very few get away with especially hizo
Yeah.
Because even before that, earlier that the previous on that day, no, the previous day, am I still on that day?
violent crime.
Tukishoot, that's when we were tulikuwa na bonga about the Obado's case. Na kiangalia even those guys wenye walipotea, they even purchased nini, Airtel SIM cards, eh? Ndio, 'cause ufikiri wezi shikwa. So unaona prosecution ilikuwa inatable hiyo evidence like these people did this and did this, and that's 8 years ago. Ni 8 years? Yes, that's 8 years ago. So ukisikia kuna msee ako hapa hivi Nairobi trying to like shoot people in middle of the streets 8 years later na hizo ma digital footprint, ko like, does it still, is it a crime worth committing na hizi all this digital footprint? So it's also mi ilinikalia strange, like you can still do that, alafu tena ni is a prominent person, eh?
Unajua kwa hiyo story ya nani, ya huyo lawyer Brenda, like there was a joke that was writing itself there but I could not make.
Yeah.
Hiyo story ati kutumia Airtel. Cheki, it's the same theory ya kutumia sim tu hawezi shika mimba, eh? Yeah. So, yeah, just about crime.
Eh, ukitumia sim tu unajulikana bado.
Yeah, crime. Crime ni sim tu jo. Ati kuna raia kunafikiria ati zikitumia Airtel zikicommit crime haziwezi shikwa.
Guy, crime.
Watu wakajinga hapa nje.
So ukienda pale uko like, oh, so au by the way ukipelekwa ndani na ulikuwa purchase Airtel, naamba okay, you like sim twos, eh?
Unatiwa mbaroni.
Yeah. Yeah. So walitumia sim tu na ndio kakanukia sawa sawa. Yeah, so
Watu ni mangati mwafu. As long as unatumia any technology yoyote,
Anything.
yes.
as long as itawacha footprint somewhere. Ndo naambiaga watu hata siku hizi ati unaenda unaiba TV, wachana na TV. Siziko ni digital.
Yeah.
Lazima itatrackiwa mali iko.
Yeah.
Watu wanaficha ficha tu vitu kwa masoftware huko. So hakunaga perfect.
Because you need a Google account for apps actually, pia kwa TV. Yeah.
But so hiyo story ya nani ilibaki imenishtua sana, 'cause pia vile tulikuwa tunasema, when you think about Upper Hill, you think about, unajua ni one of those neighborhoods people aspire Unajua kuishi. So you think about it as a safe place, alafu unaanza kufikiria psychologist yani ameangushwa. Alafu apart from that, jo, try kuimagine jo we ni ka patient, jo, umesimama naye uko pale, "Ni mimi nasifikiria vile nafaa kuendelea na hii maisha." Hey, yeah, hey. Do you start thinking is a sign from the gods that unafaa kwenda? Like that was a really messed one. But wacha tucheki pale hiyo investigation itaenda, 'cause pia unapatanga jo baadaye inakuwa ni someone close to yeye hata ile ilikuwa maiza Kenya zinapataga mnafaitia land Kenya wajapewaga ni kazi ingine ya yeah.
Love triangles.
Talking about hata tragedy za barabara, tukitoka Tuka, of course nyi mlikuwa na za kwa gari, so ilikuwa na robo,
Siseme tu kitu nataka kusema.
eh?
Waambie kitu.
Tukapata na pia tragedy ingine kwa barabara. Napata watu wengi, of course mi nimepata tu watu wamesimama karibu na manhole na sewage imeblock obviously.
In the land of the south, eh?
So mi nikafikiria, yeah, karibu na hiyo ofisi ya MCA
Yeah.
Hapo tu opposite Rubies. Hapo tu Rubies hapo, Rubies hapo.
hapo tu opposite.
Hapo tu kwa Rubies.
Yeah, that MCA is really working hard.
Yeah. So of course watu wame crowd manhole na shanga shit gani inaendelea hapa.
Eh?
Robo, oya brother ni aje? Kwa like ni mtu ameanguka huko ndani. Tuliambiwa ni dem.
Tuliambiwa kuna dem.
Kuna dem ameanguka hapo. Niko like damn, I hope aonekani.
Naonekani.
So of course watu wamesurround hiyo manhole, of course imejaa sewer waste, eh?
Watu wengi.
Mm.
Imefurika. Sa na unajua kujanyesha for like 2 weeks, ndio? No, like a month.
A month, eh.
Yeah.
A month, eh. So of course tukaishia, tukafika studio tukapark and then we headed back. Mimi sikuwa nataka kufuata because sikuwa nataka kuona mwili ikitolewa kwa sewer.
Mm.
Robo insist, hey, wacha tuende. So of course kuishia hapo nauliza, hey, rada ni aje? Kaambiwa kuna mse wa nduthi alikama, alafu maybe because barabara up to some level pia iko imefurika, hakujua marking zake vizuri, so aka end up in that hiyo mtaro, and it's deep because ilikuwa ni kama before kulikuwa na excavations za kujaribu kuona kama inaweza, kumbe sasa ili create a
Mm. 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 Shit.
dam of shit.
Mm.
So aliingia huko, mse wa nduthi aliingia huko na alikuwa amebeba dem.
Mm.
Wanaitangwaje mapassenger wa nduthi?
Pillion.
Pillion wake pia akaingia huko ndani.
Mm.
So it was a rescue operation kutoa mse wa nduthi na pillion wake.
Mm. Mm.
So by the time tunafika hapo, mse wa nduthi of course hata sijui kama alikauka ama nini, dem tulisikia alipelekwa, hatukuambiwa about a hospital, ali evacuatiwa from the scene.
Aliingizwa hapo nini?
Westpark.
West Park.
Alienda hapo Rubies.
Mm.
Kuna ka nini alienda kuchange.
Oh, kuchange. Shit.
'Cause alikuwa ameingia, wajua umeingia umezama ndani.
Yeah.
Mm. Mm.
So umekunywa.
Wamepiga magalp, eh? Na ni raw sewage.
Yeah,
Ian, uko hiyo video.
Robo jo si lazima.
yeah, niko na hiyo video.
Si lazima paint, don't paint that picture.
Jo robo unajua jo.
Kuna feature, hatufichi.
Yeah.
You guys hata ndo mnavaa glasses mnaona better. So
Na unakunga nikinini nikiambia Mosiria jo hii story jo.
Yeah. Yeah.
Like hii place, man.
Wampiga magulping hapo serious. Yeah.
So tukauliza, okay, so what else now? Kwa nini mko mmesurround hii area? Kasema hapana, nduthi ya mse bado iko wapi?
Kondani.
Iko huko ndani. So walikuwa wanajaribu kuvuta,
Afu unajua kitu watu
walikuwa naye kama hooks huko sasa wakijaribu chuma refu.
Chuma refu, ujue ni deep.
kitu moja ile hatujaisema, I think Ian ndiye anajua hiyo story. Ile siku Mosiria alikujaga hapa, hiyo part hatukuiweka for the masses.
Kuna pata tujeka.
But nilileta na juu na wase fulani walikuwa wanasema that MC anadu job yake. Unacheki saa hizi kwa unasema siwa iko mbele ya nini yake, mbele ya ofisi yake. Unacheki, and the only reason hiyo part haikugo ni kusikonogopa pia inaweza kuwa magoons. But nakumbuka nikijam nao nikiwaambia huyu msee anaduaje job yake.
Na walikuwa magoons.
Alafu nakumbuka ilikuwa ni wasee wa boda alikuwa anamtetea. Cheki nani tena kwa hiyo man. Msee wa boda, like I say the fact I believe ukipatiwa pesa kidogo lazima utetee msee.
Boda.
Msee ana put your life at risk.
Yeah.
Manholes hazifai kuwa ziko open.
Kuna zingine unibambaga pale zak ndio delaja the county official
Our environment.
Yo shida akifunika.
Unaifunika gana?
Yoifunikaga na mamawe zingine.
Kuna mamawe zingine mimi huokota.
Oh.
Ah, tunacheki.
Yeah.
Na kumbuka wameanguka kaa kunyeshi. El Nino inakam, watu wangapi wataanguka kwa hizi manholes? Usikumbuka maji itakuwa-
Because your area as we speak imeflood.
Yeah. Oh.
Yes.
Mi najua siku hizi situmiagi hiyo route. Si unajuaga jo mwaga ni hepa.
Mafu hizo shit.
Eh, muzi hepa literally.
Unajua mwafe hapo ni ka river.
So it's
So ni imekula road. Si fault huyo jamaa wa nduthi, kwa huyo jamaa wa nduthi anaweza kam, si maji ime overflow kwa road. So akajua hapa tu unapenya. Then gup akiingia ile kashtuka umeingia ndani.
Robert, I think hapo misunderstand. Pia mi si mfault na wa fault kutetea huo msee.
Ah, hapana, hapana, hiyo yako hiyo tumeelewa. Kabisa.
Kutetea. Kusa unatetea huo msee unashindwa like buda, huyu msee afanyi kazi kana apatie hizi masoo mbili masoo tatu ama hata anapatia thao, afanyi job yake.
True, true, true.
A manhole should not be that hard kufunika, unacheki, especially if it's putting people's lives at risk. Any sort of
This is even worse because it's not even a man.
It's not even a man.
These are dam.
Ni river.
Ni dam.
Dam.
Oh, ni iko next to hii building ingine, hii building inakuanga fly kabisa, on your right, eh?
Yes, So nakumbuka kulikuwa na deep excavations hapo.
Oh, okay. Yeah.
Yeah, so I think they dug deep, eh? Sijui kama watu sasa waliona okay, sasa the fact that nini, wacha tuachilie pia nini waste yetu. Kumbe it's wamedig up on the other side, haiwezi songa. So of course maji imekuwa ikipile up sewer za watu mpaka sasa ina overflow kwa barabara.
Road.
Nani tupatiaga hiyo story yangu?
Kama ni manhole, naweza taka ikuwe ni manhole. Saa hii it's even dangerous.
Dangerous, eh. Unakumbuka siku ile mwaf, dinga yangu ikiingia, tai ikiingia kwa manhole ka completely. Sijai recover. Juu gari siku hizi hutoaga some funny sound kuziligongio side imebeba belt. But hiyo ni road kwanza, hiyo road, eh? Ah,
Anyone walking there ana walk through.
road kwanza ni mashimo. Hizo shimo wa deep, eh? Uliza Ian, suspend karibu 15 minutes tukimanuva manuva hapo malpa.
Ulize, si ulize Ian, hata Zack, the last time nilikuwa kwa hiyo route.
10 seconds.
Mi situmiagi hiyo.
Oh, balu Eh?
Mi natumiaga like long, like ni either niende like una understand, like najua east side kuna mavi east side. So kuna time ingine pia ulikuwaga nimekanyaga mavi, ndio una notice z ulipita juu ya mavi.
Juu ya mavi, eh.
Unacheki? So with that in mind una notice I'd rather ni spend like extra time kufika pale naenda. Juu kama mi saizi kile naeza kuambia ukikuja, instead of uingilie hiyo nini uingilia, like either uko ukifika Nyayo unachapa unapitia through Nairobi West, sindio?
Yeah, hivi.
Kama si hivyo unapanda unaenda Bellevue, alafu unapita nyuma ya Bellevue ukikuja hivi.
Bellevue.
Nyi mlikujaje by the way? 'Cause nikaa kuna mahali tuliachana.
Si nini? Nyayo.
Nyayo.
Nyayo, Nairobi West, alafu yeah, jo, 'cause uko pale jo, ile mavi iko pale, unaona afadhali jo.
Oh. Oh, mkakuja hivi.
Zile ukitaka kunusa mavi naenda kwa choo. Jo,
But hapo hizo shimo ni deep, Ni danger hizo kwanza kwa road yenyewe.
Ni dangerous.
Alafu sa hizo mashimo, alafu barabara ni hakuna barabara. Ni kama kulikuwa na mashimo alafu wakachora chora tu vitu vitu hapo mali watu wanaweza pitia. Alafu hapo kando, hiyo river, hiyo dam hiyo ni serious. Kama nduthi inaweza potelea huko ndani na watu wawili pia waingie na wadisappear, wapige magalp, ni noma.
I think tuseme that thing is this deep from Mwaf, eh?
Yeah.
Yeah?
Hiyo nini?
Oh, iko deep, eh?
Ni like from this nini going down.
'Cause I think ni zile walianza kutengeneza juu ati wako prepared for El Nino. So wanatengeneza drainage, but sasa unajua lazima uzifunike, unajua hivyo. That's the first thing you have to do after you nini.
Hiyo
Lazima ujue it becomes whatever, 'cause ingekuwa mtoi si angededi, sindio? Mtoi angesurvive.
Hapo hata si drainage.
Si drainage.
Hapo Ian ulichukua video.
Yeah,
Hapo ni mess.
Zinakwambia
Hapo ni
walianza kuiexcavate ndo watengeneze drainage.
Drainage, ehe.
Yes, but sasa si wakaiacha hivo.
Yes.
Una understand, like they're supposed to take precautions of what if. Unajua hizi vitu zote zinafaa kuwaga like what if, alafu mna take precautions.
What if,
The same thing na ile wakitengeneza Waiyaki Way. Unakumbuka kuna mse aliwekaga footage ya msana kama naingia kitu fulani pale Waiyaki Way, 'cause katikati ya barabara kutoka West baro iko wide, iko three lanes, alafu inakam just before ufike pale ABC place wameweka kitu. Kuna mse alikam tu ameigonga, unacheki.
Unaitandika.
Kuna hizo vitu wao hufanyaga zile zinaonyeshaga they don't care, 'cause the minute anything changes unafaa kumake sure like umewekea wase precautions, like something ahead nini. Ni kama the same thing kuna kuwaga na hii pillar moja, na hapo ni wachinku ndo walituweza nayo. But Mombasa Road kuna kuwaga na hii pillar moja ya expressway iliwaga katikati ya Mombasa Road. Kuna kuwaga na pahali fulani mushinda kwa walevi survivaje. Una notice ni lanes tatu alafu kuna kipillar hapo.
Kipila,
Niko sure kuna watu wamefika kwa Yesu Kristo haraka jo. Wajipataka pale uko like Yesu kumbe huko. Ai, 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 ai. Na marafiki wako 12.
Yeah.
Ni kubaya. Ai, mnakula nini? Kula samaki na mkate. Hey, unashinda ni gani hizi?
Ngoja ufike huku umpate.
Hey, jo.
Si wewe ndo Mwafrika, kaa huko kwanza.
I think hiyo inafaa kuwa siku moja nikiwa Kisumu faa kupata raya siku mnakula nini? Samaki. Niende zigeti ya samaki alafu naleta mkate naziwekea hapo.
Cut.
Kwanza ilikuwa ni 5 loaves and
Zile mkate 10.
5 loaves of bread.
ilikuwa ni 2 loaves ama 5 fish. Ilikuwa 5 fish na 2 loaves.
5 fish na 2 loaves.
Mko wangapi? 1 2 3 4 5. Saa kila mtu samaki. Alafu leta mkate mbili. Zinazusha mwenye niteni Yesu.
Zile
Na by the way, hawaku explain hizo vitu zilitoka wapi.
hapana.
Ha?
Si ni kijana?
Kijana alikuwa ametumwa kwa duka.
Kijana alikuwa ametumwa nini? Ni Sermon on the Mount, eh? Yeah. Alikuwa ametumwa hiyo crusade. Akapatiwa packed lunch. Ilikuwa 2 loaves and 5.
Mtu mmoja.
Kaboy. Yeah, imagine.
Alikuwa anafaa kula hizo.
Alikuwa ameweka kwa nini yake, kwa bag yake. So of course Yesu akanotice hizi story napatia watu wanazichukua kama ni story za story za jaba. Watu walikuwa shaanza kukata shamba.
Yeah.
Akamuuliza ni nini? Kama
Wadenyo.
Oh.
kama wale kwa rali ya bado. Alisema oliwa wadenyo.
Wadenyo.
Njaa inatuua.
Yesu akasema can smell fish. Nani ako nayo? Kijana
Hakukuwa na mademo hapo hivyo. Angeweza kuwa na smell vitu zingine.
sijui ni maybe hiyo Zakayo version. So of course si alionyeshana tu huko juu. Then ikiteremka then.
Zikakuwa enough.
It was Luangni.
Unakwambia mwafa kidae kienda huko. Anaenda hapa kwa kina John na Mark, anaangaliwa au hapana. Jaribu kwa Ali. Anaenda pale kwa kina Ali na Hassan, anaambiwa hapana, huyu hapana. Jaribu kwa kina Khan. Andiko kwa kina Khan wanamkataa. Enda kwa kina Yakubu. Kila mwafu utakataliwa kila mahali.
Mimi najua kwa nafikiri unaniambia ati nenda hiyo place ya kina Alina, nasema tu, oh, nivue suruali. Hey, wako tayari?
Hakuna mahali utakubali.
Sikia nateta. Niko, hey, naona 71. Wa mwisho hiyo. Robo, ja unitakii mazuri.
We ni huko kuchomwa tu. Mwafu kwanza ndo wale wakuni. Huko kwanza ule pale mahali moto.
Ushasikia ile ya Trump? Kama mmeisikia ni sawa, lakini ile joke ya Trump eti alidedi akaenda hell.
Gani hiyo?
Yes, hatukucheki.
Oh, mjacheki hiyo? Oh, alidedi akaenda hell. Angel anamuuliza, anamwambia, huku sawa tu dunini. Akamwambia yenyewe wewe tunaweza kukupeleka heaven, but ndio tukupeleke huko lazima mtu mmoja aende, atoke aende hell.
Exchange.
Lazima mu exchange.
So akapelekwa kwa room ya Obama. Akapata sijui Obama anafanya ma press ups. That's the only thing I do the whole day. 24 hours mzee anafanya press up. Oh, Trump akasema zi, hiyo naye siwezi fanya. The whole day zi. Kapelekwa sako kwa room ya Bush. Pata Bush anachapa marocks. Anatandika tu marocks. The whole day anaambiwa hiyo ndio itakuwa job yako. Sema zi, siwezi fanya.
I can do that.
I can't do that. Akapelekwa kwa room ya Clinton. Kapata Clinton anapigwa nini na Lewinsky.
Zile vitu.
Zile vitu. Sasa hapa sasa ndio kwangu. At least sasa mmenileta place poa.
Alimake joke? Alimake joke?
Nani?
Trump.
Si mtu ni mtu ana make joke.
Oh, ni Oh,
So sikiza, bado inaendelea. So akasema hapa sasa ndio naweza exchange mazi. At least hii ni si huko hivi kupiga mamawe. Nani Angel, hapo uko poa, sawa. Ati Lewinsky, you're free to go.
Oh! Damn. Damn. Oh shit. Hiyo ni kuumiza Trump. Yeah.
Mnachomea Trump.
Yeah. Oh, alafu hii time tuna shoot hii show, eh? Nimecheki like an update. Revealed property fight linked to Dr. Mtiso Upper Hill shooting as woman and son held. Kumbuka nilikuwa nimesema hivyo. Kwa the tragic shooting of Dr. Victoria Mtiso, a clinical psychologist who was gunned down after hailing a taxi in Upper Hill, may be linked to a multi-million shilling property fight involving a woman. Sindio? Alafu ikakuwa ni sources have revealed that the suspect had been battling with Dr. Mtiso's kin over property estimated to be worth millions, but lost the case and was subsequently evicted. Police also revealed that it was not the first time Dr. Mtiso's life had been threatened. She'd filed a report on the same at Kilimani Police Station in July this year. She alleged that armed men on a motorcycle ambushed her in traffic and pointed a gun at her. In the second attempt on her life, Dr. Mtiso was on her morning commute to work on a Wednesday morning when a black Prado reportedly blocked the taxi she was in, and a man armed with a gun approached the left rear seat where she was seated. He then shot her and took off. Then ikakuwa DCI's director nini nini says that homicide detectives are actively combing through the nini. Like kuna kesi zingine zile kulikuwa nataka property endo uifurahia ukiwa jela. Like it's so obvious.
True.
Kama uli lose kesi alafu ule mtu alikutandika kwa kesi akufe, like una expect bila wewe nayo, like unajua kuna hizo zile yeah.
Yeah, it's
True.
Kuna zile tu unafaa tu kutoa tu zile za mimi mwenyewe sikuagi religious, lakini Yesu atanilipishia. Afadhali nikuwe free without the property than niende jela juu ya hiyo property.
But hizi fight za property, watu wanafuende kama ni mademu ende malika Lang'ata, chali muende malika Kamiti.
Acheki.
Utapata watu wengi.
Yes.
Sasa bado kuna kesi moja hata juzi nilikuwa na follow up ile ya Tob Cohen. Nilikuwa nakumbuka last ilikuwa ni the deceased wife alikuwa na request sijui ende apatiwe na judge ampatie permission ende nini, ende kwa bank kusign ma check ama ku withdraw money for kitu kama Sarah.
Sarah now.
Na alikuwa anataka on that, bado ilikuwa bado na two issues. So it becomes problematic. Hata kama hiyo property utakam kui juu kabla tu ufindiwe innocent, ita take time, utachapa ndani 10 years, so itakulijisaidia na aje na hiyo property, unaona? So hizo fight zingine zina end up in death.
Yes.
Wote mna lose.
Yeah.
Unaona? Una kama ile Obado.
Yes.
Ile dem ali lose, she's a victim, ultimate victim ni yeye, ultimate victim. Tusahau pia, but kuna tu blunder pia alicheza, but she's the ultimate victim. But sasa huu mwingine pia au alishafindiwa guilty pia wana lose. Wame lose tena pia big time. Whatever they thought haita happen, ili happen. Walikuwa wanasema huyu demu atawachomea picha, sasa ndo wenyewe ndo wamejichomea na bigger way.
Wamejichomea sana.
Unaona? Other than just kukubali we Kila mtu angekubali, dem angekubali keja na hii already alikuwa na watu wawili from previous relationships. Angekubali ile anapewa.
Yes.
Jamaa na angesema pia ka dem hataki, wacha pia mimi nikwame, wenda kotini unisue for child support.
Yes.
Yeah.
Na angekuwa analipia child support rahisi. So nani amebaki nje atatafuna whatever is left? Wife yake.
Na wife anaweza pia kitafuno
Yeah, unaona?
na raya fulani kweko nana.
Yeah, si kina assassin wako hapo wako ready ku take over.
Alafu unajua nini? Hatuja address the elephant in the room. Oh, chiki Mr. Ian siku hizi ni macho nne.
Macho yenu.
Ian, hebu tumalize ile story kwanza. Juu wewe ulikuwa na macho ile ya nduthi ilipatika ilitoka.
Which story? Yeah, nduthi unajua nilikuwa imekwama. Ilitolewa ilikuwa imekwama kwa mavi. Sasa alikuwa na struggle. Kuna video iko hapo, but it's some dark matter.
Alafu unajua kitu moja wagafani ni hata gari ikue iharibiwe na maji hairecoveragi 100%. 'Cause nakumbuka during ile time ya floods, sojua Eotwe, ile Benz ya Eotwe ilienda pikwa submerged kwa maji, eh?
Ah, yes.
And insurance wali write off 'cause haita work 100%. So hiyo nduthi jo unaweza kuwa inanuka mafia, alafu sikia raia nakwambia, hey, brakes pia brakes hazifanyi.
Oh, it's in a shit. Oh, it's in a shit condition.
Uko like, oh shit, hey. Yeah, it's in a shitty condition. Yeah. But hey, let's address the elephant in the room jo. Dude iko na nini? Na four eyes. Alafu najua nilishindwa ni kwa nini jo.
Iko na
Then nika go online, nika find the real reason.
Yeah.
But kwani mkichiki hii ana kama niambia jo, kitu inakaa ndogo, inakaa ndogo, inakaa ndogo. Kumbe Israeli kuna practice jo. Wamatangi alikuwa anapatia na piglet. So Ian alikuwa anataka the biggest piglet. So Israel kama haezi tumia zile macho zake za kawaida.
Za kawaida.
Yeah, jo, cheki jo mabeste wa Ian jo. Cheki jo, hii ni Kiambu County jo. Kila mtu alikuwa anapatiwa piglet.
Ala.
Kuna time Ian amedisappear tu ndashindwa like why?
Ala.
Yeah, jo.
Yen kwani kaunti yenyu eh na kuna
Okay, let me check it. Which area is this?
Hakuna, which area is this kitu gani jo? 'Cause Robo asi za kumbuka tukitoka kwa Matiang'i tulifika na ira ya studio.
Empower.
Robo zinonga huko iona ilishuka ikienda kuchukua specs, alafu Tuesday ndio piglet zinapatia.
mimi sikuiona. Eh. Yeah.
Na before hapo alikuwa anashindaga akiteta
Ah, yeah. Yani
these things are small.
yeah.
You wanted the biggest piglet jo. Yeah?
Yani kumbe
Pig farming ni big sana Kiambu. Juu hata Farmers Choice iko hapo hivyo. So pia kuna, you don't need a big area to actually rear them. Eh? So I think that's ameempower watu, because there's already source of market.
Sema tu ameni-empower.
Ameni empower. Post-nut clarity haiko inasaidia. I needed more clarity.
Yeah.
Yes.
Yeah, but this is this hii imekuwa ni mimi ndivyo nimekuwa nikinini nikisleki ku go to this direction.
Yeah. Mm.
So sato nilibidi nimeenda eye check up cause times za nini mi struggle sana, hata live I can't read. Kuna jo mofa alikuwa anasoma comments vizuri,
Yeah.
Mm.
Unashindwa ni aje?
nashanga, ai, watu wanasema nini huko. So kaishia hapo area fulani hapo tao, kafanyishwa eye test, nika fail flying colors.
Mm.
Nikaambia tu doc, achana, usiweke zingine, sioni, achana hizi stuff.
Mm. Mm.
Of course nikaambiwa sasa on Monday I just collect them.
Yes.
Mm.
So of course kunataka kuona like what's all this.
Mm.
So yeah, so this is
The new you.
the new me. And funny thing, mi sikuwahi like believe like in a million years nitaikuwa macho nne, but tuko hapa na
Mm. Mpaka ukaenda ukashave ndo.
no.
Yeah. Yeah, we see that. Mwafsa unaona ushave,
It's not shaped like
Yeah.
nice the lines, eh?
this.
Na
Eh?
But how's the world when you can see it?
match, eh?
Damn. So Monday nimefit, eh? Nilipewa, so these are your glasses. So nikavaa, niliblush, man.
Ulishindwa, this is what I've been missing.
Everything.
Yeah.
Yeah.
Everything. Juu sahi Like si pale pameandikwa there's aka nini, kuna kastika fulani pale kanakuanga ironic.
Yeah.
Kameandikwa no photographing. So nikatoa, sahi it's hazy. Can't see. I can't, siwezi soma. Unachekio hii nini? Hii aka artwork kako nyuma ya Mwaf. Is it a poster ya show or something?
Yeah. Yes.
It's only that nikiwa hapa I can read Bismarck. But hizo zenye iko juu ya Bismarck, the red one, I cannot read.
Yes.
But nikivaa ile, yeah.
Ukishavaa huko, eh. Okay.
Sijui wrote down production.
Boogie Down Production.
Yeah.
Okay. But it's good.
So yeah.
It's good to be able to see. Eh? So at least the next thing tuna need ni Zack to get progressive lenses. Zack waga ni ank.
Oh, bado.
Shida ni
Waga ank.
but wakitu wako hivi.
Yeah.
So like 8 years back hivi, kazini ya wife amekama kasahau specs zake. Hiyo time mtu wangu alikuwa few months old. Unajua vile ucheza cheza na mtu huyu kumkufukufia. Nikachukua glasses zake nikavaa. Nikaanza kumchezesha hivi. But nikanotice, ai, kwa nini naona better with this?
Yeah.
Katoa. Nikavaa tena, shit. Because you don't realize wanangi. You just get closer to objects.
Yes.
So nilikuwa naenda tu nikaribia tu objects, objects, objects. I didn't know ni vision yangu inakuwa weak.
Oh.
So vile nilivaa niko like, oh shit, I can usiniambie jo. Kwa nikaanza kuangalia, kuanza kusoma zile vitu venye like mi husoma from a distance, maybe artwork ya mtu hii nini utu tu vitu. But sasa now vile niliziget nikampea, akaniambia I think because ulikaa sana, aliniambia hata these are even more strong kumshinda, zinamshinda. So yeah.
No, so, na sa ukinyonga unanyonga kumezivaa ama?
No, natoa.
Robo unajua ndio bring up stories
Hey, robo hizi vitu.
Prince kinyonge.
za nyongi.
Hapana, si nataka
Yeah?
Robo.
kujua saa, nataka kujua ka lifestyle yako imechange nazo sahi.
Unajua hata sasa nakuona vizuri.
Yeah? At you can see my sinister motives.
Na sikuoni vizuri.
Eh?
Cheki nimevaa hizi specs na sioni robo vizuri.
Eh?
Unashindwa.
Ah, yeah.
Alafu unajua, iya, na hujaisikia zile raha zinasema ngati side effects za kunyonga ni kulose eyesight.
Ah, ndio hiyo.
Yeah.
Alafu mnaona the one dude without
Ndio hiyo.
iko hapo inajitetea, si mnaona?
Robo na squint. I don't know, squint.
No, my eyes are good, eh? I can see tomorrow.
Okay.
I can see tomorrow.
Okay.
Naona mbele.
Okay.
Okay, endelea tu kuona mbele. So yeah, but, so nini, by the time tunashoot hapa, the president anafaa kuwa na address the nation. But apart from that, tunashoot when Kalonzo ametoka kumita kina Sifuna, basically the whole opposition.
Linda mwananchi.
Wanasema wameshikana kidete. So mnaona hiyo opposition ikisurvive ama zi? Mnaona wakiunite to the end, and if anyone is to betray them, nani atakuwa ni nani alibetray? Ni Petero. Nani alibetray? Ni Judas.
Judas Iscariot.
Yeah, nani mnafeel kwa Judas Iscariot kwa hii story?
Yule mtu yoyote mi nafikiri hapo hivo the person who really needs this ni anaitwa nani? Anaitwa Samoei.
Kalonzo.
Samoei.
Eh.
And he's going to pour all the money that he can pour to buy people out. So last minute mi sitakuwa surprised mse yule ako hapa hivi die hard wa hata huyu mse wenyu wa Munyoro, yeah.
Wamunyoro. Ah, Wamunyoro is switch. Ile ni personal.
Last minute atakiwa bilioni mwafu.
Yazi.
Wamunyoro ndio tayari ni billionaire.
Yes, yeah, no billionaire is going to refuse an extra billion.
So alafu ana tax hizi ni hizi dudes, eh? Umekuwa ukiona hizi dudes zinatokea na zinakuwa na majina zingine je.
Yeah.
So kuna ira ya moja inaitwa ni Wamatangi. Wajuzi ni mwana ingine je. Yeye alikuwa anaijua, si hatukuwa tunajua. Inaitwa Badilisha. Kiarie Badilisha.
Oh, Badilisha ni gavana wa Olkalou.
Yeah.
Olkalou.
Yeah, hizi raya waga zinajipatia
Nyandarua.
Nyandarua, eh.
jina according to ile kitu inaenda.
Oh.
Alafu inaenda mpaka zina change ID, si ndio? Hizo enda zina change ID.
Yeah.
So Wamatangi ilikuwa raya kuna uza tanks. Kuna Wairia, Alafu sasa kuna badilisha.
Hiyo kwa dairy unabadilisha.
Si raya ilikuwa like, buda jo, badilisha jo. So hizi raya zina pay taxes.
Kuna kanini kega.
Kabla ujoin DCP haikuji free.
Yeah.
Mm.
So hizi raya zina pay taxes. So utapata even if they are paying tax, 'cause how many MPs are in Central Kenya?
Ni kibao.
Unaweza pata every MP akikuja, 'cause ukiwa na DCP ni guaranteed unashinda.
Mm.
So maybe kila mtu anakuja na 10M.
Mm.
Alafu ikuwe magavana maybe kila mtu ni 50M. Ila yeye inatengeneza dojo, inatengeneza do mzuri sana.
Mm.
So I don't see a reason yake ya ku, alafu ile yake na Ruto ni personal.
Mm.
Yeah. Ila raya niko sure hata waganambia Dorcas, ai, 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 leo siwezi. Nimefunga macho.
Haiku.
Funga macho nikaona Ruto nikasema baya sigi kwa hiyo shimo. Wage imejam na Ruto jo.
Yeah.
Msanii za betray, mimi nachiki watu wawili wale ukiniuliza watakuwa to the end ni Wamunyoro na Kalonzo.
Mm. Mm.
Kalonzo because of age, this is his last shot, si ndio?
Mm.
Wamunyoro because ni personal. Mseno na ata disappoint wase ni Sifuna na Matiang'i, one of the two.
Mm.
According to me ataenda to the end. One of the two atajoin some way na mtashtuka. Kila mtu atakuwa, 'cause hizi raya za sisi ndi Sifuna hizo. Sisi raya jo. Nazioni ya huruma jo. Like, lakini especially nani, Matiang'i.
I also, if it
Mm.
Sijui kwa nini sioni Matiang'i akienda to the end.
Mm.
akijoin the other camp.
I don't know. Naona akijoin the other camp, 'cause yeye sioni akipatiwa hiyo tiko.
Is it?
Unaona akipatiwa hiyo tiko ya opposition. Do you see any chance of him being given the ticket? Ama unaona Uhuru anaweza bonga na Wamunyoro mpaka Wamunyoro amwachie? 'Cause Uhuru anaweza patia Wamunyoro.
Also, yes, nasema yes.
If there's someone who can bribe Wamunyoro akubali ni Uhuru, but Ruto kumbribe si.
Mm. Okay.
So ita depend nini Ichaweri kutaendaje.
Okay.
Because I think hapa flag bearer ni mwenye atakuwa na paki. Because you actually need money, itakuwa very important to choose a flag bearer wa United Opposition. And tulikuwa hapa na Jalango years back, alikuwa anasema 100 million, that's maybe a budget ya one day kwa presidential campaign.
Yeah.
So na hizi zitakuwa more expensive than even zile zilikuwa nini Azimio na hii nini ingine na UDA.
Mm.
So if it's Matiang'i, ita depend how badly Uhuru wants it.
Okay. Oh, how bad Uhuru?
But also I also think Matiang'i doesn't like hii raya ingine.
Okay.
Sati, yes, maybe wanaweza kuwa hivyo, but I think pia there's personal nini, they don't like each other.
Politics jo.
I know they don't, but I don't see him bending towards.
Politics nyuvulia na suruali kwa bedroom. Unajua sikupendi pia mimi sijui sikupendi lakini ai politics.
Sioni akiswitch. Sijui ni kwa nini, but if it's anyone, but vile umesema because of age, I would say Sifuna.
Okay.
Because tena unajua like Matiang'i akona fallback plan ya maybe CV yake.
Yeah.
Na pia ni msee mwenye maybe amezoea kuwa in and out of the country na nini na kuwa in parastatus. But hii raia ingine ni politician. Sifuna ni politician. Maybe you expect that from a more hungry politician.
'Cause mi sioni opposition ikihold to the end.
Mm.
Naona wakisambaratika 'cause ira iko na do design ingine. 'Cause hizi ma projects anadua ananyorosha Kenya jo. Kenya inanyoroshwa kunyoroshwa jo. So unajua that's money he can spend to buy. Na so na feel ni kama wase watabuy Erobo. Nani unaona akibetray? Nani unaona akiwa Judea kwa hii story?
Unajua betrayal in the country. But wacha tuangalie politics. Mwaf, unaona vile wanasema lazima watu, kuna watu wa kudrop. That's the Kenyan politics. Lazima itakuwa hivyo, na tushaisema so many times. Because hatuna solid political parties. Unaona, juu zetu ni personalities.
Yes.
So as we head towards the election, na sasa tushaanza kuona hizo ethnic mobilization. Unaona that unaona Riggy G yuko Central, Sifuna yuko Eastern, Matiang'i anaenda Kisii, anaanza kumobilize Kisii leaders, unaona?
Yes.
So kila mtu anacheza, anarudi kwa ethnic base yake. Alafu from ethnic base ndakuja wakipatana kwa meza onyeshe mimi nina mbogi. Unaona? So ndo onyeshe Uzito wake. Unaona, so but at the end of the day hapo blunder, kila mtu atataka hiyo kiti. Kila mtu atakuonyesha mimi ndo na hii meza, mi ndo naijaza. Ukiminus nani, Riggy G, 'cause probably court itasema hezi, most probably court itasema hawezi vie, na in fact court inajua itasema hezi vie for so many different reasons, but so yeye atakuwa nje, but atakuwa na power, atakuwa na uzito, 'cause anyone in Central Kenya atasimama na DCP, outright win. Na nasema hivyo 'cause tulisema as we build up, as we move towards January next year, 'cause by January ndo formations zitakuwa very clear, 'cause kuna kile timeline ya IEBC, lazima kuwa a certain party within the time frame
Yes.
Party migration zitafungwa.
kitu kama hiyo. Party December na January ni ma movement itakuwa noma hata kushinda ile wildebeest migration. That's why nilisema kuna watu sahii wengi wako kwa gava, ai mtu ata pole pole tu sai baada na kupiga bitings, ikifika December, middle finger ameenda hii side ingine, na hata kuna watu wako hii side ingine, itafika December middle finger amekam.
But nini hiyo kitu unasema, but unajua si kila mtu leta move to DCP hiyo time unasema, especially from gava atakuwa 100% DCP. Kuna wale Ruto pia atatuma, najua hivyo.
Very true. And it has happened before. But pia kuna wale, unajua politics at the end of the day waga ni local. So kuna mtu ataangalia interest yake, anataka win a certain seat, unaona? So huko nda win au angalia ka kuna mtu already uko strong na DCP, yatenda na another outfit which itakuwa kubwa. Unaona wagani interest yao politicians wetu kabla tuingie kwa election, wagani interest yao kucreate the two horse race, na wakisha create hiyo two horse race inakuwa ni them versus us.
Yes.
Hapo saa ndo Wakenya huipiwa vizuri saa kwa line. Hata kukiwa na third person, huo third person wagatu hapo for PR purposes.
Yes.
Tuliona 2007 na nani, na Kalonzo, anajua hata gain votes past region yake, but yuko tu hapo, yuko hapo nda gain more seat za ma MP, alafu akue kwa say. That's why after hiyo war yote, nani alimchukua, nani, Kibaki the late, alimchukua haraka akamweka VP ndachukue ma MP wake. So kuna the third person wagatu hapo for aesthetic purposes. Usishangae nani akikaziwa, DCP bado wasimamishe mtu, unaona, wasimamishe tu mtu.
Zi, nikwambie kwa nini?
Ngoja ngoja, usishangae nani, Gachagua akikaziwa na DCP waamue tunaweka mtu wetu.
Okay.
They have so many people kusimama na DCP hata yeah.
Kwa president. But sasa wacha nikuulize, Robo. So we ni wa Munyoro, usimamishe mtu mwingine akuwe president, atakusikiza tena after hapo?
Bro, wacha nikwambie Mwaf, definitely huo mtu atasimamisha mtu anajua huyu mtu endi kuwin.
I don't think.
It's going to be a two horse race. So kukiwa na united opposition without DCP na kukiwa na president, then kutakuwa na that third person, unaona? And that third person hata kama in the same thing ka Kalonzo, huo jamaa asipo win, which watajua hata win, but wanataka kugalvanize as many seats as possible. Nani bado abaki a very very powerful person kwa hiyo party. As we speak ana any seat. Kuna watu wengi wako na magavana, ma MP, nini, but bado wana msikia ye. So itakuwa ni difficult mtu sahii ago against ye, na huyo mtu akisha lose, bado ye kama party leader ndanabaki na say.
Okay.
But looking at it wakisha to divide into two, kila mtu anataka hiyo ya opposition, kila mtu anataka hiyo seat, na inakuja battle of egos. Tusisahau ile in the build up to hii election ingine ya 2022, word on the street wagani Kindiki ndo alikuwa nafaa kwe running mate wa, yeah, si ilikuwa hivyo?
Yeah, ilikuwa inafaa kwa yeye. Yeah.
Then unasikia that's why watu wekaga hizi vitu online, ma memes mob, Kindiki na nani wakifight na Riggy G.
Yes.
Nasemaga Riggy G alimuita akampiga vibare na akamtembeza ka uko nje, na Riggy G aka occupy, unaona? So saa hii itakuwa ni battle of egos. Nani yuko ana more ku lose? Akilose, tuko na Sifuna, atataka, atasema mimi ndo mademu ananiimba mimi, nipatie ni kitu.
Yes.
Mi ndo naenda kuwapatia, mi ndo naenda kila mahali. Utakuwa na Kalonzo. Kalonzo anajua time yake. Kalonzo hata kama akisema me am the statesman, which Kalonzo is a statesman, eh? Kalonzo atasema mi sina baggage mob, I have this, ndakuja hapo one time alafu niwawachie. Hizo unajua hizo mabageni yao kuwa nazo.
Yeah.
Nani pia atatokea side ingine, Matiang'i kisema I have experience with governor, with governorship, nini nini, with government. Kila mtu atakam akileta. But ule mtu akishachaguliwa au wengine watu wanakuna kitu wanayo, kuna watu watarudi pa side ya gava. 'Cause utaangalia pia huko kwenyu home rada iko wapi, iko aje, na unataka kubaki na seats mob. Unajua as we speak, hatujui anitwaje ujamaa Wetangula na Mudavadi, hatujui rada yao, brother.
Wakishiba hawasumbui.
But hatujui rada as we speak. Mi siwadanganyi, that's why naona mi waga nawambia mi ni mtu wa tamtam. I know Kenyan politics na najua watu, na niliwambia tuangalieni 207 because at least that time tulikuwa at least tunaweza elewa politics. Angalia formations, angalia 2013 formations, angalia 2017 formations. Usishangae huyu that's why mimi siwezi kuwa shocked, siwezi kuwa shocked na sitakuwa shocked nikiona nani anitwaje Gachagua na Ruto wakisalimiana wakiwa welcome, karibu nyumbani ndugu yangu. I will not be shocked. I will na hata na sikudanganyi brother, na atashika watu wale wako naye na warudishe gava. Bro, for Gachagua kurudi gava sahii, ng'oa watu wa ODM, ambia Ruto ang'oe watu wa ODM, alafu ambie Gachagua ni aje nipatie watu wako kadhaa waingie serikali. Ng'oa watu wa ODM, kila mtu atarudi huko. We know how Kenyan politics is played. Hii ni as of now, wacheni tuone ma movement. Sasa unaniambia nani ametoka ule madamu wa Coast,
Okay. Yeah, Aisha Jumwa
Aisha Jumwa.
Aisha Jumwa, si ndio hizo ma movement?
jo.
Kangata si alishapiga movement?
Yeah, alikiss the ring mbaya.
Exactly. Sasa ni bend the knee. Ni nini ndo watu wanataka kubend wa bend as we build up formation proper. Wacha ifike December.
I think kumekuwa na ile pia nilichekia ati ya presidency ya lazima wa announce the presidential candidate ni 3 months to the election, eh? So I think wako na up to May 13th.
Oh, okay.
So hizi dude za kuquit lazima ziquit up to how long za kuquit gava? Kina Kabogo. But Kabogo alipataga ni one term, eh?
ICT. Huh?
Alipataga one term ama alipata two term?
Governor.
Alipata Kabogo yeah.
One term, eh?
Hakuna Kiambu governor serve two terms.
Gavana Kiambu. But Wamatangi anakaa kupata two term, sindio?
Well, Wamatangi is getting two terms.
Yani Wamatangi, eh.
Yes.
Ah, unajua. Sikia after kupatiwa nguruwe. Yeah?
You're just noting with your finger.
Yeah. So tukimalizia jo.
But for hospitals, kuna ame build hospitals.
Okay.
Like for all governors wenye wamekuwa hapo na nini is someone who mwenye anaona like ame out to do the others.
So but
Unaona between now na December watu utaona ma movement. Ushasikia Aisha Jumwa na alafu shida ya Kenya ni mtu akitoka, sasa umetoka ndio sema ule wale ni wabaya. Never forget, Uhuru na Raila walikuwa as far as east na west, walikuwa na chapa mahandshake kama kuchapa handshake, wakakuja wakakuwa brothers, wakakumbushana.
Ati alisema kuna kitu mwafu penanga kusema hapa, there will be mongra ati
Oh, this will not be a mongrel government.
yeah.
Sile nani Ruto vile kona tishia. Ati ataki a mongrel government where you don't know where the opposition starts and ends. And the government yende alibuild mongrel ingine.
Ingine.
Bro,
Ike haga ni Oparanya jo.
Hata
Kichwa ni yeye. Mgongo ni Lee Kinyanjui. Ile yake ni mongrel mbaya.
brother, ukishaingia pale ile seat, lazima ujue vile una balance watu.
Yeah. Unaibalance. Yeah.
Na hapo ndo saa watu ndo nakwambiaga wa Kenya usiweke feelings kwa Kenyan politics.
Yeah. Siweke siasa koro.
Wasiweka feelings kwa hizi story.
Hii politics unaweka feelings inakuuma, inakukwaza, eh?
Kwanza vile umebonga hivyo imeniremind kitu moja. Sikuwa nimeweka hiyo story tubonge, but mlicheki clip ya nani Jalas akiwa Mwakideu akibonga juu ya ati kuna raya alikuwa anabonga vile hiyo plan rallies zake. So kuna wase atachotea wakam na kuna wase wanampenda watatokea. Alafu anasema wewe mwenyewe ule umpendi utaenda kwa hiyo rally. Alafu uanze kusema stories za one term. Alafu upigwe. Alafu nasema tukipigwa Usiseme ati ulipigwa juu wale watu wengine ni wabaya, sema ulipigwa juu ya ujinga yako. Na nilifeel ni ukweli. Kwa alikuwa anasema kwa umpendi usiende kwa rally yake. Usha notice kuna kuwaga na wase huwaga na ujinga, haupendi mtu but unaenda kwa rally yake.
Yeah.
Just don't go there. Ama mnafeel aje?
Yeah, that's true.
No, Mwaf. Hiyo, I think hiyo ni kitu tushasema so many times. Mimi kama sipendi team fulani ya ball, kwa nini niende kuwatch hiyo match? Na nikienda mbona nieke feel
Kwa nini uvae jazi ya timu yako uende kusimama kwa mafans wako?
Yes.
kwa mafans wengine? So na tuna urge Kenyans, kukiwa na mi usemaga I can go to any political rally, any all, cause natakaga tu kusikia hawa watu wanasema, anasema, and then hata kiniumiza kama nadanganyana, cause we see through their lies.
Utanyoroshwa.
Na mi na take two notes zangu, naenda home, then I naanza I can go online about it ama ni achane nayo, unaona.
Yes.
Then ule wako skuli amekuja pia ndo mtu wako, but kwa nini uende uharibu ya mtu mwingine?
Yes.
Keep off, wachana nayo, stay at home. Kama una interest na ile rally fulani, stay at home. Na pia wewe kama umeita watu rally, au mafans wako, make sure wakitoka hapo uende home. Usikume tuchanganya na magoons waende sawa waanze kuchokoza watu wale wako hiyo rally yako, so unawadiscipline jua kukam.
Okay.
Yeah.
So lakini sa juu nilikuwa nataka tubonge juu story si politics, lakini wacha tumalize tuna politics. Octopizzo walienda raundi na George Ruto na nimecheki raha zimezusha sana. Octopizzo released a song called June 25th to commemorate the victims of June 25th. Then I see him with the father of the perpetrator. Oh, the son of the perpetrator. So mnachukuaje? Octo tunafaa kumcancel ama tunangoja nini ja? Are we canceling Octopizzo?
Okay, that's hiyo ni breaking news.
Alikuwa na hangout na George Ruto jo. I think walienda Siaya. Walienda Siaya pamoja ama walienda wapi? Yeah, so
Alimuita ja something. Just something. But
So what are we doing with Octo, man?
does it okay now? Does he contradict himself? I doubt because I do not know. Najua tena George ni mtu wa vipindi na entertainment.
Yes.
You don't know him for his political stance.
Yes.
I've not even heard him comment on anything, either political or economic, touching on political economic subject, maybe social. Namwona tu na nganya yake na nini. So for him nikimwona na Octo, mi naona ni kama ni George mwenye anatafuta Octo. And for Octo kuitikia kuhang out na yeye is within his own. We cannot tell him who he wants to associate with or not.
Yes.
It's within him. Whether it's bad for him brand wise ama kama itamjengea, yeye ndio anajua. Yenye, nini ile kama ni mileage anataka ni yeye, is an entertainer. Octo lazima atafute kitu ya kumake headlines. Hata kama ata make hits na ata make matracks. Pia hii side ingine anakuanga na showbiz zake. And that's him. So I don't see a that's him anyway.
Yeah, okay.
Yeah, but hanging out with somebody who has a different opinion from yours it should not be an issue.
Yeah.
But we hate the father. So if we hate the father,
No, if George wants to hang out with me,
No.
hujaisikia mtoto anakonda ni anakonda.
if George wants to hang out with Iko Nini,
Mi tunajuaga si tunakuwaga iko nana.
yes, I would want to know his side.
Kaenda kaenda. Like hizo ni shauri ya
Yes, utakuwa too curious. Eh?
Because me, mahali na draw the line hiyo ya hate. Yes, I don't like what the president is doing, but I don't hate him. I just don't like what he's doing.
Yes.
He must.
You don't hate him?
Mwaf, unajua Mwaf hapa
I miss Nifika mahali mwafu saizi, mahali niko saizi at my age, I don't have the energy to hate anyone.
Watu wanataka uchukie mtu bana.
tuko na watu wapendi Mwaf.
Yeah.
Unajua ni wengi.
Wengi.
Yeah.
Wengi wampendi. But Mwaf, huwezi niambia sisi tuko na wewe tukiwa mahali tuko in problems, watu watatusaidia juu tunakuaga na wewe.
Yeah.
Si ndio? George Ruto is George Ruto.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Maybe hata Hii mambo ya mtoi kwenda na noma ya babake ama mtu kwenda noma brother yake, hapo ndo wasemaga once you are an adult, unajua you are a legal person, you can sue or be sued wewe peke yako.
Yes.
George Ruto akicommit an atrocity sahii, ataienda atashikwa, si watu wataendea budake. Na for Octopizzo, looking at it hata in so many different ways, Octopizzo ni msanii vile Yanto amesema. Octopizzo tunamjua for urban culture. Na George Ruto tunamjua for, apart from that being son wa nani, tunamjua for urban culture. Si ndio?
Yes.
So wamekutana, wajakuwa kusema wamekutana for political reasons. Na mind you, why cancel him hata kama wamekutana for political reasons? It's him.
He has a right to choose which side he wants to.
He has a right to Kenya si ujidai watu wa morals, eh? Watu mwafu sote hapa tulikuwa pamoja during protest. Tulifeel ili too hard. Tuliona vitu zikihappen, si ndio? But huwezi niambia hawa the same same Kenyans hawa wanasema huyu asikuwe na huyu. Wengi wali witness 2007. Neighbors walitafunana 2007. But did they later come to vote in different ways for all the players wale waliparticipate in 2007 mpaka 2013? Nasema all the players, 'cause everyone wako, wale walikuwa kwa gavana opposition, they were involved. Si watu walikam na tunaweka. So siwaga na that angle ya kuangalia kitu with how we feel. We are not rational. Au mwafu kisikika tu we, lakini wewe tunakushtuka kwanza hujatupatia kashia yetu. Ukiongea tu kitu inaka a semblance of positive about government, unasikia anaitwaje?
Tuta.
Two term.
Yeah.
Just as, Sina,
Mfano anaitwa two term.
Haikuwa ile ilikuwa surprising ni vile ati niliuliza Matiang'i swali ngumu. Lazima swali imeandikwa na Itumbi.
So unaona Kenya tunakuwaga na hiyo lens, na tunasahau kujiangalia si wenyewe. Sahii hata watu wale wanawika, na by the time ifike December mtaona watu wengi wale wana point negative fingers against the government. Hawa wao ndo wataenda wataingia kwa hiyo hiyo gava.
Ndio watakuwa kwanza.
Na wale wako gava watakwenda
Their shoes are laced up.
Yes.
Yeah.
Exactly. Ndo naambiaga to me, zingekuwa political parties, I will be able to make certain decisions mapema. But because ni personality based, leo yuko hapa, kesho yuko hapa, kesho kutwa yuko hapa. That's why kuna watu walikuwaga very good na hiyo karata. In the kwanza mtu the late Baba. Opposition nini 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 nini, feelings umeweka juu kidogo, namuona Baba ametokea hivi pale Harambee au Zambiga Salaam.
Amenyoosha.
Nyinyi wale mulikuwa hii side na hii side wote mna jam.
Mna jam.
So juu mnashindwa kuwajamia wale wawili, mnatafuta tu excuse tu kando kando, mnaweza kutupia na maneno. Interrogate bro, hata watu sahii one term two term, interrogate. Kwa nini nani alitolewa gava? Riggy G. Why? Kuna mtu alishaulizaga why? Kwa nini?
Wewe unasema ni kwa nini?
No.
Unajua ni aliset mitego alafu mitego ikashika.
Nimeachia watu waseme. Unaona? Watu waambie pale kwa comments. But mimi naambiaga watu hii movement ina iko. Sahii mtu ka Jalango alikuwa ODM. Immediately aliwin akakuwa sworn in, akaenda wapi?
Yeah, alienda kumeet nini hicho? The health.
Actually hata nakumbuka kuna time wakiwa Machakos
Exactly, so aliingia gava. Yeah.
Karibu atandikwe.
alitupwa nje. Yeah, karibu atandikwe.
Yeah. Exactly.
Alafu hizi raya zilikuwa zinamtandika sasa in the same government.
Yeah. Yeah. Sasa nini msikia raia inaitwa gender iko like we saw it. Ati waliingia huko gava mapema juu waliona.
Brother, kuna WhatsApp group ingine mukua muaga tu hapo ni kuweka masmiley, kucheka, kuchokora side zote. Kuna watu ile 2022 ile build up, hiyo group ilikuwa imewaka moto. Watu walikuwa A na watu walikuwa B. Watu wa A walikuwa wameshikilia, watu wa B wameshikilia. Sasa hii wote wameenda opposite sides. Naambia jamaa, si mtupeleke na rada sisi kwaje? Si watu tuko tupelekeni na rada. Nyinyi mliko huku sasa mko huku, nyinyi mliko huku sasa mko huku, so sisi tuende wapi? Kenyans, George Ruto na nani, mimi nikiitwa Nikiitwa na anyone, I'll go spend time.
Yeah.
I just know we'll
I think
Nisikie
Juu nakumbuka
never be able to please everyone.
everyone.
ukisikia raya zikiwa online ikikwambia me, even if I was given $1 million I would not support Ruto. Okay, like, okay.
Like angalia Millie Odhiambo.
Okay, I believe you.
Millie Odhiambo alikuwa area gani time ya campaign?
Yeah.
Si alikuwa strictly, as in ukiona tu mse ubleed orange, eh? One of them ni yeye.
Yeah, true.
But after hii ni ya Ol Kalou alisema we need to re-examine ourselves tujue tulienda wapi wrong.
Wrong. Very true.
Yeah, nao ni wenye walikuwa nasimama kwa like, hezi join hands na Ruto. But saa hii ni ile kwa like, where did we go wrong? Because she's speaking for the government.
Okay, but
Mwaf, kuna huyu jamaa huu CS anaitwa nani? Kwanza hata ma CS ndio mkaerada nao. Ma CS wanataka kung'oka. Kuna CS ana pocket mshahara yake vizuri. Anajua yeye hata kuwa kwa gava.
Yeah.
Ikifika Disemba ana resign. Na wengi bala kuresign au anza kutukana na kudefy instructions from the executive, from the president. Ndiye atolewe. Because wengi watakagi kutoka. Hata ma PS wanataka ikifika tu Disemba wanaanza kuwa mamanga, umanga ndogo ndogo huko, sio ndio meeting. Amambo akuje kuna meeting mahali fulani, sio ndio, atokei deliberately. Aanze kupatia na order za ziko, alafu ndo apigwe kalamu. Sikie cabinet imebadili.
Yeah. Robo, we are living in a country where the leader of minority alijoin gava. Alikuwa nani?
One die.
One die. Maybe since then.
Yeah, lazima ujue jo. Hii ni
Alafu
Since then.
jo.
Joho, unakumbuka ile clip ya Joho?
Siwezi fanya kazi na Ruto. Mimi nifanye kazi na Ruto mimi.
Akarudia tena aje mwafu? Akarudia aje?
Yeah, alisema nini tena? Mimi najua tu mimi nifanye kazi na Ruto.
Hivyo si. Tena akasemaje tena? Siwezi fanya kazi na nani?
Sijui Kasongo, I don't know.
Hapa sina Ruto.
Yeah.
Tena karudiaje? Siwezi fanya kazi na nani? Sasa yeye ni nani?
Yes.
Yeah.
Bro, ndo naambia wa Kenya.
Sasa ameandikwa kazi na Ruto.
Zamani tuko
Wacha hata kufanya kazi.
Ayo, yo sifu Ruto.
na anapiga mboka.
Yo sifugi Ruto jo.
Yeah,
Kimcheki pale mbele.
Anapiga mboka yake.
Ayo sifu Ruto mbaya. But sasa wacha tumalize on a lighter note.
Sana.
Kuna hii video nilishare na nyinyi, raya fulani kwa imetandikwa mpaka ioni. Alafu hii raya bado haijareform. Kuna hii raya ilikuwa bado inaongea mbaya.
Gani?
Yaani unashindwa at what point do you decide crime is not for you? Tukira ilikuwa like, alafu unasikia zinatishia wase walitandika tu.
Rada ni gani?
Tuonyeshe nini? Kwanza wenye walinifanya hivi.
Eh?
Siipatana kisu.
Walai, sasa nawaambiaje?
Ni mbaya.
Leta niwaambie, unaona wenye wamemfanya hivyo beste yangu walai. Yaani kuku tunakumada. Si ni mzee wa senke tunakujua. Sasa tumekupostia tukuhakikishie tunakujua, sawa.
Tunakutuma, tunakutuma.
Wewe usibebane, usipite stenje wewe. Chakuma.
Wewe tutakutuma tu. Umenifanya hivi uso, sasa utaishi kupumua.
Sawa. Walai.
Ni uso ndio umenifanya hivi. Sasa wewe kupumua, wewe upumue.
Na lazima urikave, sawa.
Tunakutuma.
Mavitu ziko sawa. Na tuliko unampiga na machuma, mimi nakwambia ni
Kweli?
Ati hizi ni chuma, ati hizi ni chuma umenifanya hivi, machuma za Kevin.
chuma ya kichwa motherfucker.
Kwani ulikuwa una shine, kwani wewe ni mtoi? Mtu kuja David. Kisha sasa chuma ningebaki.
Kuna gongwa na chuma.
La, la, la.
Ni chuma iko na alafu unajua shida ni nini?
Utangai?
Unajua at some point unafaa kukaa like unajiangalia kwa mirror uko like this crime life is not working out for me. But hii raya iko bado like zinachukua kamera zinajirekodi.
That's evil, Bob.
Sa kama ni moja wa nini? Wandu sana tu wa makara.
Yes, jo, yes.
As in, if I walk in here,
Robo, are you seeing your people, man?
Yes, amwezi piga huo boy hivyo jo. Yes.
what if I walk in here and I find one of you like that?
I'm afraid.
Hata only na niambia tuwashe mic, tutukane hiyo raha azi.
Unajua boy nikimwangalia.
A life of crime.
Zi, nawambia niache nafaa kwenda Specstar. Wacha hata si hivyo. Wanataja zile weapons alitumia chuma.
Kwa biora ya unaendea specs. Kwani hauoni bu? Hauoni? Ndio raya ioni jo.
Ayozi.
Yeah, jiko.
Unasema mimi nikiangalia huo boy Nashindwa wani mwafu jo kama na mblack kutoka Chengdu Kwangdu jo tushikishi.
Ayo.
Boy anakamchinku.
Jo unapigwa jo.
Ushaona wale wachinku watoi. Ukiangalia online sikudanganyi tuna mwafu maybe hukuona, but kuna area fulani wa chinku macho ni small mpaka wakiwa wadogo zinashikanishwa hivi.
Yeah.
Uzione na tape, angalia utaiona.
Yeah.
So huyu ukimwangalia unaona pengine mwafa alienda katika zile raundi zake China. Akapatana na huyu kijana, kijana akamwambia ajui budake nani.
Yeah.
Mwafa karudi naye Kenya.
Kamleta.
Alafu mwafa amemwacha rahani. Jo huyo jamaa Senke alipiga huyo boy wetu jo, we jo tumekulola.
Shida ni
Hawezi piga boy jo na chuma
akiwende ulifanya
Alafu basi kuna
hivyo.
boys wetu
place kaza sema instead of chuma ungepiga kidevu.
atakuja.
Aje kuna video ya sababu niko
Kama kwa kuna
ina iko inatandikwa na chuma. Jiko hey, hey. Alafu unapata hiyo time iko inatandikwa, iko inasema zile za after this I'm leaving crime alone. And iko sure even for a split second kichapwa, niko nataka kuacha crime. Lakini sasa ikienda mtaani inachochwa na hizi zingine zile hazijapigwa. Kwa buda jua hatuwezi mwachia.
Ati ulifanya boy wetu hivi wala.
Alafu hiyo time ndio hatuwezi mwachia.
Ay.
Then alafu aka boy kenye kanasema yaani ulifanya boy wetu hivi wala.
Brother jo
Yeye ndio anakaa the weakest of the crew.
Yeah. Alafu najua ni kutolea raya gani?
Na huyu jamaa
Najua wewe ni vile uoni. Buda wewe ni vile uoni. Ungekuwa unaona jo.
Anawakumbusha tu. Unajua wanakumbusha huyo jamaa, wanamkumbusha jo.
Cause ila yeah.
Lakini ka kuna mtu anaweza find huyo boy. Amtushikanishe naye. Tunaweza piga tu vitu mbili tatu naye jo, tuone vile tunaweza mpiga support.
Those guys are
But kitu wagafani ni hii raya ingine ikikumetandikwa zingekuwa zinafanana.
Yeah.
Mkitandikwa vizuri watu fanana.
Watu banana. Kuna that ka photo ka go round, eh?
Zile raya mili.
Moja imevaa t-shirt ya blue ndani.
Oh, zile
Kwa mtandikwa ilikuwa masai za Kitengela, zilitengenezwa zikafanana like for a split second mnafanana, uko like who is who?
Sure. Mnakuwa twins.
hawa watatu wale ile watu.
Mnakuwa saini triplets.
Walikuwa wamenyoroshwa
Na inakuwa triplet. Because the main idea ya mjamaa ndio avaliwe aonwe woyo design ilikuwa niende ikuwe funzo kwa hiyo click ya
kwa wengine na si funzo bado kwao.
na aziget message.
Yeah.
Wanaambia niache mkiendelea hivyo pia nyinyi mtakaa kama huyo best yenu.
But legend vile anaongea nikaa kuna jamaa mmoja ndo alimnyoosha.
Yes.
Tunasikia huyo jamaa unasenke jo vile ulifanya mtu wetu.
Yani ulifa
Saa shida ni wasosenki watashikana, watawanyorosha saa wote.
So niko like you just need to deal with two more.
Mm.
Lakini
Au machika wamemtishia kunini kum whatever.
lakini
Yo, anafaa tu kuendea polisi, rusha ndani.
Mm.
Hapo ndo ame make mistake. Uweze threaten mtu utamkanga.
Mm.
Wacha sio ukia threaten mtu utamuondoa.
Mm.
Hata watu wengine wamuondoe huko bado wewe ndo unakamna no.
Mwendo nakamiwa.
Ma brother kuniambia umsema mwenye hata aoni
Yeah, so that was so stupid.
Hey.
akiamani aje twende tukarive.
Wanaenda the wrong direction. No, watu wanaenda huku, yeye anaenda hivi.
Kitu fani ni at least, alafu kitu fani pia tukiangalia hii story, ila ya ile imetandikwa, unajua uzuri hatuijui sura.
Eh.
Hata saizi upata nayo kama imepona uijui.
Mm.
Ila ingine ina threaten ile iko sawa, ndio rahisi kujulikana. Unajua hivyo?
Mm. Yeah.
Yeah. So cause hata ukienda revenge mission itabidi raya imetandikwa iko imeshikilia, tunaenda hivi.
Mm.
Buda ni left. Sikia, fuata sauti.
Ay.
Oh shit.
Hapo.
Crime.
Mm.
Msezi toka kijani.
Crime. Imenikumbusha vile nilicheka sana, niliona kuna mlami alireact to ile video ya nini mlicheki?
Mm.
Mlami alireact to ile video ile raya kwenda kula avocados. Was like one of the funniest things nilicheki.
Oh, yeah.
Sijui kama niliretweet hiyo story. So raya kwenda bongati.
Ile iliiba avocado ika.
So mlami alikuwa anasema zile za ati hizo inafaa kuletwa US, hiyo crime ya kipatikana ukiiba kitu na fosiwa.
Mm.
Oh, mwenye alikuwa nakula nini?
Avocado. Yeah.
But
Avocado mbichi.
Mm.
Ilikuwa noma.
ilikuwa funny sana.
Mbichi ama mbivu.
Raheli ilimuodo hizo nini avocado ili zitafuna. Hiyo time ndo mtu realizing when una face death. Ukiface kitu death hivi uko like, buda ni aje?
Death inakwambia ni aje buda. Hiyo time utakagi kujua hizo avocados kwa hizi.
Unaitisha mpaka chumvi.
Yeah.
Zilikuwa zina sound crunchy.
Yeah. Alafu baadaye, after your crime ishaisha,
Anazitafuna.
Mm.
dude baki may notice like, hey shit, they taste better. They taste better raw.
Hivyo ndio wanaenda sasa kuintroduce a new recipe kwa wase who discovered eating.
Eh. Who discovered it?
Mm.
Eh.
Ati
Si lazima ungoje iive buda.
Mm.
Crime I think Kenya, I don't know man.
Mm.
There's enough evidence online kukuonyesha ufai kufanya crime.
Mm.
If you decide to do it, musemaga the only crime tufanyaga hapa Kenya vizuri kabisa ni white collar crime.
Mm.
Ile time uko serikali jo. Haijalishi ni county government, whatever government, unaingia kafu pale uko like, ini pesa ya watoto ya nini, ya watoto ya hospitali, wacha watoto wakufe.
Mm. Mm.
Unaenda nayo. That's the only crime you get away with. Lakini ati crime ingine ati umesnatch, ai umeiba, ai. It's only a matter of time jo.
Au kuona kama ile ingine mwafu ile last week, eh? Kuna jamaa alikuwa mbambu wa side za Kayole. Akitolewa tu karao akienda kutandika AK
Ikakataa, nilicheki, ikakataa.
ka jam.
Huyo mzee, God alimsave.
Mm.
Huyo naye alikuwa anaenda kutandikwa huko.
Alafu unajua ikishakataa.
Yeah. Na sasa hii raya ya Nigeria mtasema nini? Mchikile raya ya Nigeria ilipatikana shanyoroshwa, imenyoroshwa mpaka mdomo. Unajua ile mtu unyorosha kwa mdomo yako ina gain weight kidogo. Ime gain weight pale, alafu nikaa inaambua fungua tuone ulikuwa umeiba nini. Gejo ilitoa panga.
Ilikuwa imefungue mzigo.
Utaambiaje tegi afungue kitu hujui mzigo iko nayo?
Ala,
Ila ilitoa jo iko iko nene.
kila mtu teke.
Sasa kila
Mm.
and I think phone ilibaki nyuma. Ile phone mko na nini bana?
Mm.
Kwa jamaa inge, alafu najua saa kitu ilimsaidia ni watu already mamenjos. Alafu najua kia kuna gatu ile 3 seconds delay keja fanyika haifanyiki.
Mm.
Yeah.
So hata kafu pia yake ilitolewage ikienda kutandika ikajam.
Oh.
Alijama kona hilo 2 second hesitation, hiyo ingine karao kitandika tena ikapiga ukuta, alikuwa just 2 seconds.
Ashajitoa.
So alafu crowd ishatokea. So watakagi hiyo meza sha. So nikwambia tu
Mm.
But kuna crime zingine ukiiba unataka upatikane na hiyo evidence cause inaweza kukusaidia kumaliza hiyo biashara.
vijana pia. Yeah.
Wacha niwaonyeshe zile, they are si mingi but kuna few. Zile ukishikwa na evidence inakusaidia kimpango cause then unajua authenticity.
Oh.
Cheki.
Oh, walikuwa wameiba honey. Oh shit.
Wanajiita the beekeepers.
So unaenda ukiuzia msee anajua hiyo ni original.
Eh. You original.
Anajua ni
Pure honey.
They from bee's ass.
Oh.
From bee's ass to your mouth.
But hey, I think the moral of the story is don't do crime, man. This is Kenya and utapigwa.
Yeah, don't do crime, but
Utapigwa bana. Utaradhua jo. Yeah. Sikianga hiyo kuradhua.
Don't do crime kabisa.
Mm.
But mofu katika kusemaje kabla tutoboe.
Yeah.
Oh, Rothrock.
Hata as much Paul, kuna stories zingine zinaendelea which Kenyans wagi waekagi kwa roho, tunawekaga tu politics vitu.
Mm.
Unakaa tumekuwa na 5 SOG, Special Operation Group officers wali dinga kanyaga IED huko Mandera na Kapas.
Yes. Yeah.
Unaona ukiangalia online huoni watu wakiongea about it so much. Unajua zona shindwa Kenya's priorities zetu are very wrong. Unaona kitu hiyo hata ndio kuweka pressure gava people want to, but tunasahau au officers watano wakidai. Tukifanyaga training zetu tusema au 5 officers wakidai ni kama 500 lives zimeseviwa huku kwa matao. Cause vitu usau Malika Garissa tulilose watu 140 kitu. Then Westgate. So tukiweka average au ma terrorists wakiattack Malika Nairobi, on average 100 people might lose their lives. But watu sema tuko na security. No, au pia watu wamejipanga kabla response yetu pia kuwe. So kuprevent tuko nao ma SOG huko mbele. Tuko na KDF wako Som, SOG wanawak ipande ingine ya boda yetu. Na watu wana sacrifice a lot Bila hiyo squad, brother, tunaweza kuwa tunatandikwa every other week Kenya. Bila hawa watu. So wanado a lot of work. So ukisikia watano wame lose life, au ni watu wametrainiwa for so many years, wako on such a high level, very very professional. So ukiona watu kama wame lose life, ni kitu watu wanafaa wakam just say something, hata condolences. Sasa zote tu one term, two term, politics mingi, sijui nini. But then people were actual wanamwaka in a position where you can afford kuanza kuongea politics, wakipass, nobody's talking about it. Unaona? So Kenyans pia tusengine tuwageni serious kidogo. Vitu zingine tunaweka emotions mingi kwa politics, but then ikifika to people wale wanatuwezesha kupolitics sahii, hii freedom yote tunayo kutembea kwa matao, wakilose lives tunaanza tunalenga na issues zingine haziko.
Pigania. Tunalenga tu.
Yeah.
Okay. I guess, man, let's leave it on that note. Yo, imekuwa ni 704. Kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nene.
Iko nene.